Naitwa ndugu Mohamed Osman, ni founder ya hii Zanzibar Music Cultural Center. Ndugu mgeni rasmi, kwanza tunashukuru kwa kukuletea barua yetu hii na ukaweza kuja hapa kutusapoti, na tunakwambia karibu tena, karibu sana. Sisi kama Music Zanzibar Cultural Center tunaringa na tunasema tuko bega na bega na kusaidia serikali kwa hali na mali. Chochote serikali kitachokuja hapa, sisi tutoe msaada wetu, tutatoa msaada kwa ajili ya serikali, aidha kwa wanafunzi au kwa wafanyakazi au kwa lolote ile ambalo talokuwa tunaweza kuisaidia serikali, sisi tuko tayari. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wako wa kufika hapa leo, na mimi sitokuwa na mengi sana isipokuwa kutambulisha, na kama kutambulisha, nafikiri kila mtu ameelewa malengo na dhamira. Serikali ikipata uwezo, zikija zile neema ndogo ndogo za kusema itasaidia hapa, basi tunaikaribisha na itusaidie, kwa sababu sisi nguvu zetu serikali. Hii ndio nguvu yetu sisi, serikali itatusaidia, basi tuko tayari kufanya nao kazi. Ndugu mgeni rasmi, mimi nafikiri kwa haya machache niliyozungumza, nafikiri yanatosha, sababu muda hatuna, lakini tutakukaribisha na wewe ndugu mgeni rasmi kwa nasaha zako utupe na wewe tupate vipi kujua vipi vya kujipanga na nasaha zako ulizotupa, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda bila ya wewe serikali.
Langu Mikidadi Mwadini Ali ni afisa utamaduni, idara ya utamaduni. Jamani, hii nafasi si ya kwangu, lakini nasema mimi napenda kuzungumza, lakini napenda kuzungumza kwa masuala ya msingi kabisa. Lazima tulinde, tuhuishe sanaa zetu. Upekee kabisa tumpongeze tena hapa, naomba tupige makofi. Tumpongezeni mkurugenzi. Kwa nini nasema hilo? Lengo kubwa la kuanzisha hii center ni kuhuisha sanaa nchini, lakini si sanaa tu, na utamaduni. Nafikiri tulikuwa tunamsikiliza anapozungumza kuhuisha, kuendeleza, kusimamia mila, silka, desturi na utamaduni. Ndivyo mkurugenzi. Sasa hili ndio tunalotaka sisi, na kama mtaona huko nje, Baraza la Sanaa, idara ya utamaduni wanapiga kelele nyingi sana kusimamia hayo mambo. Hili la kwanza, kwa sababu kuna nafasi kubwa hapa ya mgeni rasmi, nisichukue muda wake mwingi sana, kwa sababu mimi napenda kuongea. Lakini la pili, nipongeze tena chuo kuona sasa kuna haja ya sanaa hii kuipeleka kwa vizazi. Tuliona vijana hapa wanapiga violin, lakini tumeona vijana hapa wanapiga ganuni. Huko tunakotokea tunaona Maulidi Haji, Cholo Ganuni, Rajabu, hao ndio wapiga ganuni. Lakini leo sasa wanarithisha vijana. Hii ndio sanaa. Sanaa lazima itembee, kwa sababu Cholo Ganuni sasa hivi anakuwa mzee, lakini kafanya kitu gani huku nyuma? Karithisha kwa vijana. Tunaona vijana wawili hapa. Lakini Maulidi Haji kafanya nini? Karithisha. Sawa? Hii ndo sanaa.
Mkurugenzi wa Zanzibar Music Cultural Center, msaidizi mrajis wa Baraza la Sanaa, Sensa Filamu na Utamaduni, afisa utamaduni katika wilaya yetu ya Mjini, kakaangu afisa wa sanaa na utamaduni, kakaangu tena mamzee wangu Bwana Musa Fujo, mkaguzi wa sanaa. Nimeona wasanii wengi Lakini kwa kipekee kabisa nimtambue mkurugenzi wa kundi la Rahatu Zaman, lakini pia ni mwenyekiti huyu wa chama cha Taarabu Zanzibar. Nimemuona na ametulia. Lakini pia nisimsahau mzee wetu, mzee Heri, ametajwa hapa kwa sifa zake. Nimeona wasanii kwa ujumla wa makundi mbalimbali, wanahabari pamoja na wananchi ambao mmealikwa, mabibi, mabwana, lakini pia niseme na vijana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nichukue fursa hii kwanza kushukuru kualikwa kufika katika uzinduzi wa kituo hichi leo hii, jambo ambalo imani yangu ni kwamba kulikuwa kuna sababu ya kualikwa mimi. Niseme kwamba nimpongeze sana kama ambavyo wenzangu walivyotangulia kusema, kaka yetu ama mzee wetu mkurugenzi wa kituo hichi alikuja ofisini kwetu, alikuja Baraza la Sanaa, na wakati anakuja alikushaweka appointment kwamba anataka kumuona Mrajis. Nikamwambia haya, karibu mzee Mohamed, una nini leo? Nadwa Safaa kuna nini? Akanambia leo sijaja na Nadwa Safaa, nimekuja kama mimi na wazo. Haya, wazo gani mzee Mohamed? Akanambia umetulia Mrajis, nataka unisikilize kwa makini. Nikamwambia haya, wacha niache kila kitu sasa nikupe heshima yako. Tukazungumza karibuni nusu saa, na kwa kweli kila aliyekuwa anakuja nikamwambia nina kikao, kwa sababu naona alikuja na wazo hili. Alisema anataka kuanzisha Music Cultural Center. Na kwa hoja hiyo hiyo ambayo alikwisha toa katika maelezo yake, mziki wa asili unapotea, haupigwi, haufunzwi, hauchezwi. Watu wamekwenda sana kwenye modern modern. Na kwa wakati huo huo mawazo yake hayo alichokuwa anaona kuna uvamizi, na kwa sababu kwa huu mwingiliano wa kidunia tumekuwa tuna adapt vitu vingi sana ikiwemo sanaa. Lakini sisi Zanzibar tuna asili pevu sana ama nyingi katika mziki na mambo mengine. Sasa yeye akasema nataka niutunze, niuendeleze kwa kuanzisha kituo maalum ambacho si kupiga tu katika mashoo mbalimbali au katika maeneo ya biashara kwa ajili ya kujipatia kipato, lakini tuurithishe kwa kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo nikamwambia nitakuwa na wewe bega kwa bega, hatua kwa hatua mpaka kuhakikisha kituo kisimame. Kwa hiyo niseme tunajua kama serikali ama kama sehemu ya serikali, Baraza la Sanaa, juu ya uwepo wa kituo hichi, na sisi toka tunapewa ili wazo tukasema ili wazo ni letu, ni lazima tuende nalo. Mpaka leo anasema hayawi yamekuwa. Nikupongeze sana Sheikh Mohamed, kwa kweli haikuwa rahisi, kapitia michakato, muda mwingi, pasua kichwa, harama nyingi, lakini leo kakisimamisha kituo na inshallah Mungu akiendeleze, kwa sababu naamini nia yake ni njema. Kazungumza katika maelezo yake na mimi nimuunge mkono. Hapa vijana watakuja kupata taaluma. Leo tunaandaa sasa takwimu halisi ya vijana wangapi wamejiajiri kwenye sanaa ya mziki na sanaa nyingine. Kuna chuo kilikuwa kinafundisha ama mpaka sasa kinafundisha. Kama alivyotangulia kusema kule, sasa walimu waongezwe, kwa sababu tayari hata vijana ambao wanataka kujifunza sanaa ya mziki kama huu wa asili, kusoma na kuendelea kupiga na kuendelea kujiajiri katika sanaa hii inaongezeka kwa kasi. Inawezekana kwamba ni matokeo ya uwepo wa taasisi kama hizi. Zanzibar Music Cultural Center inakwenda sasa kusukuma maendeleo ya mziki wa asili. Maana zamani ilikuwa tu tunakwenda na vipaji. Mzee Heri yeye alibaki kwenye vipaji. Yule mzee wa Bumbwini mstaafu wetu kabaki kwenye vipaji, kipaji. Amefundisha tunasema manual. Njoo piga tare. Lakini tunapokwenda sasa kwenye chuo kama hichi, maana yake ni lazima kutakuwa kuna tuna mitaala au tuna utaratibu ulio rasmi. Na nikuagize mkurugenzi, na pia ukitaka na hili jitihada zetu, karibu tushirikiane nawe tuone jinsi gani Wizara ya Elimu nao watahusika katika utaratibu wa namna bora ya kufundisha mitaala inayohusiana na muziki huu asili, ili tutoke kule kutumia uzoefu, kutumia tu vipaji ambavyo pengine vya asili tumezaliwa navyo, twende sasa katika utaratibu rasmi wa kitaaluma na ambao unakubalika serikalini, unaokubalika kimataifa. Tuna matembezi ya hiari kesho kutwa ambayo yameratibiwa na muungano wa vyama mbalimbali vya wasanii, na sisi kama Baraza la Sanaa tumehakikisha kwamba tunaungana na wasanii wale ili kulipa nguvu lile wazo lao. Kwa hiyo kesho kutwa siku ya Jumapili, nichukue fursa hii kuwaalika wasanii wote ambao tuko hapa kwa mujibu wa makundi yetu au binafsi, tuungane kwa pamoja ili kupaza sauti kwamba tupo nchini na tuna sanaa. Lakini mbili, kuungana na serikali katika jambo kubwa kabisa la kitaifa ambalo litafanyika tarehe 23 mwezi huu, sensa ya watu na makazi. Na ndo azma ya matembezi yale pamoja na programu ambazo zitafanywa kuanzia saa 10 pale mpaka saa 6 za usiku. Kwa hiyo ni wasihi saa 12 sote tunawaalika rasmi, tutaondoka pale Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni Mwanakwerekwe kuelekea Kisonge. Ni matembezi ya amani ya hiari ili kuambia wananchi kwamba wasanii tuhesabiwe. Lakini pia ikiwa msanii kahesabiwa, tunasema sisi kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo jamii na wao wakae tayari kwa ajili ya kuhesabiwa. Baada ya hayo, nimetakiwa nije nikizindue hichi kituo. Niseme kwa heshima hiyo mlionipa, nitamke sasa. Kituo hichi cha Zanzibar Music Cultural Center kimezinduliwa na mimi mrajis wa Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2022. Niwashukuru kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.